Bwana asifiwe. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo ni la kuombea litakaloingia madhara ni eneo la kazi unayoitegemea kwa ajili ya kuendesha maisha yako. We have to pray from this angle. Tunaelewana watu wa Mungu, eh? Hapa tungeweza kuongea mambo mengi sana, mambo ya ajira na nini. Kama Kaini mpaka anafukuzwa kutoka kwenye ardhi, maana yake ni amefukuzwa kazi. Tunaelewana watu wa Mungu? Na hakuna kitu kigumu duniani kama kufanya kazi ambayo sicho Mungu alichokuletea kufanya. Nafikiri ndio maana Kaini akasema hii adhabu imekuwa kubwa sana kwangu. Unajua kila mtu duniani amepewa kitu cha kufanya. Hakuna adhabu kubwa unaipata duniani kama kuondolewa kwenye kitu ambacho ndio unatakiwa kukifanya. Fikiri wewe ndani yako, passion yako wewe ni mwalimu, ndio kitu kiko ndani yako, halafu ukaambiwa kuanzia leo hautafundisha tena. Hata kama unaweza kufanya mambo mengine, hiyo ni adhabu kubwa sana duniani umeipata.